Alex, ulikuwa unaendelea kuzungumza jambo mapumziko.
Kudadavua kidogo kitu fulani hivi ili watu waelewe.
Tuwekee sawa sawa watu waelewe.
Sawa, nilikuwa nimeishia kwa Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Kwamba ile moja ilianzishwa na watu waliokuwa serikali kwa maana ya Wydad. Ndio maana jezi zao ni nyekundu. Ila wale Raja wakaanzishwa kwa ajili sasa ya kupigana na wafanyakazi kwa ajili ya kupigania maslahi yao. Mwisho wa siku, baada ya Morocco kupata uhuru, vilabu vilirudi kwenye majukumu yao ya msingi ya kutumikia mpira pekee na sio kwenye masuala ya kusapoti sijui chama gani sijui nini sijui nini. Wakabaki kwenye jukumu la kucheza mpira. Na hivi vilabu mpaka leo hakuna klabu ambayo inasapoti chama chochote, ila klabu zinasapoti serikali. Umeelewa vizuri? Klabu zinasapoti serikali na sio chama chochote. Na hata Barcelona haisapoti chama chochote, ile inasapoti serikali bila kujali chama gani kipo madarakani. Ukaizungumzia Bayern Munich. Naomba nikwambie kidogo kuhusu Bayern Munich. Bayern Munich si kwamba iko kwenye mlengo fulani wa kisiasa. Wakati Ujerumani inaongozwa na Adolf Hitler, sawa? Aliwachoma Wayahudi. Nadhani hiyo story tumeisoma kwenye hivi vitabu vya historia, especially advanced tumeisoma sana hiyo kitu. Aliwachoma Wayahudi. Baada ya kuwachoma Wayahudi, Bayern Munich ilikuwa inaongozwa na rais alikuwa anaitwa Kurt Londar. Huyu jamaa alikuwa ni Myahudi. Yeye aliamua kuiacha Bayern Munich, akaondoka, na wafanyakazi wengine ambao walikuwa ni Wayahudi ndani ya Bayern wakaacha kazi wakaondoka, kwa sababu Wayahudi wenzao wamechoma moto na Adolf Hitler. After hapo Bayern Munich ikawasapoti Wayahudi, ndio maana ikawa inaitwa Jewish Club, kwa sababu imesapoti Wayahudi baada ya Wayahudi wengine kuacha kazi ndani ya Bayern Munich. Basi Bayern ilivyoanza kusapoti wale Wayahudi ikaitwa Jewish Club. Baada ya hapo Adolf Hitler akaikandamiza ile klabu ya Bayern Munich. Ndani ya Ujerumani kuna klabu moja inaitwa 1860 Bayern. Ni timu ambayo ilishuka daraja muda mrefu sana. Muda mrefu mno.
1860 Munich.
Munich, yes. Ilishuka daraja muda mrefu mno. Hii ni wapinzani, hii ndio dabi ya Ujerumani. Unajua dabi ya, unajua Dortmund na Bayern Munich ile sio dabi. Wale ni mahasimu.
Mahasimu.
Yaani ni kama unavyoiona Simba na Azam au Yanga na Azam. Lakini dabi ya Bayern ya Ujerumani ya kwenye jiji la Munich ni Bayern Munich pamoja na 1860 Munich, ambao sasa wakati huo sasa baada ya Bayern kuwa baada ya Bayern kuanza kusupport wa Jewish, wale wa Hitler na timu yake wakainyanyua hiyo timu nyingine 1860 Munich ambayo ilishashuka daraja muda mrefu by the way, wakainyanyua. Ndio maana Bayern ikaonekana kama ni timu ya upande wa pili. Lakini baada sasa ya utawala wa Adolf Hitler kumalizika, kuanguka, Bayern kwa sababu iliamua kuwasupport wale watu, kwa sababu serikali nzima pia Ujerumani hasa wa upande wa pili ambao walikuwa wanaona enda kinyume na Hitler hawakupendezwa na kile kitendo.
Kuanguka.
Of course na dunia nzima ikupendezwa na kitendo cha Hitler kuwachoma wa Jewish wale, wao wakaamua kuwasupport wa Jewish. Na baada ya utawala wa Hitler kuondoka sasa, Bayern ikaendelea kusupport watu wote ambao wanakutana na madhila mbalimbali duniani kupitia klabu yao ya Bayern Munich. Na hata sasa hivi Bayern haisapoti chama chochote cha siasa, ila inasapoti serikali ya Ujerumani na watu wote ambao wanapata madhila yoyote duniani, kwa sababu iliamua kusimama na Wajewish wakati huo. Kwa mtu akikwambia Bayern eti ilikuwa na vinasaba na chama fulani, ni uongo, ila ilikuwa imeenda kinyume na Hitler, na serikali ya Hitler.
Serikali ya Hitler.
Ndio ikaonekana kama imekaa upande fulani. Sasa kwa nini kwa Yanga inaonekana, kwa nini turudi sasa kwa Yanga sasa? Hapo nataka kukuwekea sawa kwenye mifano ambayo umeitoa. Kwa nini kwa Yanga inaonekana ni shida?
Na sio shida. Yaani nimeona kama watu wameanza kuichagulia upande.
Watu wanakuwa na maoni ya tofauti.
Wanaichagulia upande.
Tuzungumze tu maoni kwa kuwa na upande, hiyo ni moyo wa mtu.
Yeah, of course.
Hatuwezi kuingilia, ile ni taasisi.
Lakini ile taasisi sasa.
Ndio tunapokuja hapo, kwa nini kwenye maoni ya watu wanaona tofauti na kile ambacho Yanga amekifanya. Ndio kuanzishwa kwa Yanga kuna ni kwenye historia kuna mwingiliano wa Chama cha Mapinduzi ambacho wakati huo ndio kilikuwa kinaitwa TANU, kilipambana kupata uhuru wa nchi na wakaamua kuitumia pia Young Africans ambao kimsingi pia Yanga ikuanzishwa Dar es Salaam, yani ilianzishwa Dar es Salaam kina watu wa Zanzibar.
Kwenye historia.
Unajua hicho kitu eh?
Sasa huko sitaki tuguse sana.
Eh, huo tutaki tuguse sana. Sasa vilabu vingi duniani vina historia za aina hiyo, lakini nchi ikishapata uhuru, klabu sasa nchi ikishapata uhuru nchi inakuwa na vyama tofauti tofauti kwenye yale mataifa ambayo yana mfumo wa vyama vingi. Sio kama nielewa. Kuna kuwa kwenye nchi ambazo zina mfumo wa vyama vingi vinakuwa na vyama tofauti tofauti. Kwa hiyo mpira, timu sasa inaachwa kupigania kucheza, inaachiwa icheze mpira tu, na inakuwa na wanachama wake ambao hawachagui kwamba wewe ni mtu wa chama gani, kwamba kila mtu na chama chake, ndio na chama chako, una itikadi yako ya kichama ya kisiasa, lakini unaweza kuwa shabiki au mwanachama wa timu fulani, kwa sababu sasa siasa sasa tumeiondoa kwenye timu, tumeacha timu icheze mpira, timu inaendelea na shughuli zingine. Umeelewa vizuri? Sasa hoja inakuja, Yanga ni timu ya wanachama ambayo ina wanachama ambao wana itikadi tofauti tofauti za vyama vingine. Kwa nini imekichangia Chama cha Mapinduzi, halafu miezi kadhaa iliyopita kuna chama kingine kilikuwa kina kampeni pia kuchangisha fedha, Yanga haikuonekana. Lakini je, maswali, ikitokea leo kuna chama kingine kina kampeni ya kuchanga pesa, Yanga itatoa pesa? Kwa sababu Yanga ina wanachama wengi ambao wana itikadi tofauti tofauti za kisiasa. Hatuwezi kujua kwa namba kwamba labda Chama cha Mapinduzi ni wangapi, chama kingine ni wangapi, chama kingine ni wangapi. Hatuwezi kujua kwa sababu mwanachama anavyosajiliwa, hakuna kwenye katiba pia ielezi kwamba lazima uwe mwanachama labda wa chama fulani ndio uwe mwanachama wa Yanga. Umeelewa? Sasa hapo ndio maswali yanapokuja. Sasa ili kuondoa hivyo vitu ni kwamba klabu inapaswa kubaki kwenye mpira na kuwalinda wanachama wake wote. Lakini timu ikiwa inachangia chama fulani inaacha chama fulani, maanake inawagawa pia wanachama. Maanake wale wanachama ambao watakuwa ni wa chama ambacho Yanga imekichangia watakuwa wako fair na klabu yao. Wale ambao chama chao hakijachangiwa na Yanga watakuwa wako against klabu yao. Kwa hiyo ni kuwagawa wanachama. Sasa hapo ndio sehemu kidogo ambayo imeleta mchanganyiko wa watu.
Unahisi kama inaleta shida
Lakini kutoa mifano kwenye vilabu vingine, hivi vilabu ukifuatilia historia zao, ndio vipo vilabu ambavyo vimeanzishwa kwenye harakati za kupigania uhuru, lakini baada ya uhuru kupatikana vilabu viliachwa vifanye shughuli zao zingine ila vinasapoti serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ili pia mpira uchezwe, FIFA wanakuambia lazima kuwepo kuna kitu wanaita government assurance.
za mpira. Sawa.